Hello guys, karibuni tuandae mchuzi wa samaki wa kukaanga pamoja na nyanya chungu pamoja na karanga, mtamu sana na kwa njia rahisi. Mahitaji yangu kama yanavyoonekana hapo, nipo na nyanya chungu, nimetumia takriban nyanya chungu 10 na samaki, minofu ya samaki waliokaangwa wale sangara wale. Lakini unaweza ukatumia samaki yoyote. Mimi napenda wawe ni nyama nyama sana. Pia nitakuwa na unga wa karanga vijiko 2 vya chakula vile vikubwa. Nitakuwa na chumvi, nitakuwa na paprika kijiko kidogo cha chai na curry powder kijiko kidogo cha chai. Nitakuwa na kitunguu. Kitunguu kinatakiwa kiwe kikubwa, kimoja kikubwa. Na hapo nitakuwa na nyanya mbili zilizoiva vizuri na nitakuwa na carrots nilizozikwangua. Na karoti ni vizuri uzikwangue ili upate mchuzi mzuri. Kwa hiyo nimezikwangua kabisa zimekuwa laini. Na pia nitakuwa na tomato paste. Vyote vitanisaidia kupata mchuzi mzuri. Na kitunguu saumu na tangawizi na shauri ukitwange mwenyewe hapo hapo. Yaani ukitumiaga kile fresh ulichotwanga hapo hapo unapata ladha nzuri sana na harufu nzuri sana. Kwenye chombo chako cha kupikia utaweka mafuta takriban vijiko 3. Utatesti na mwiko kama mafuta yako yameiva. Ukiweka mwiko utaona vibubbles vinachemka chini ya mwiko. Manake mafuta yako tayari yameiva. Kisha tutaweka vitunguu. Kama unavyoona vitunguu nimeweka vya kutosha. Kimoja kikubwa kabisa. Kwa hiyo nikishaweka vitunguu vyangu nitavikaanga kwenye hayo mafuta, lakini havitaki kubadilika rangi. Vinatakiwa vibaki na rangi yake hiyo hiyo, visianze kuwa golden brown wala visianze kuungua. Kwa hiyo utavikaanga vitunguu vyako mpaka uhakikishe sasa vimenyauka. Kama ni mgeni kwenye channel hii, naomba usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Vitunguu vyetu vinatakiwa vionekane kama hapo, havijaungua ila vimenyauka tu. Baada ya hapo nitaweka nyanya chungu zangu. Lengo la kutokuunguza vitunguu ni kwa sababu hata hizi nyanya chungu nitatakiwa kuzikaanga kwa muda fulani. Kwa hiyo ukiviunguza, utakapokuja kuweka nyanya chungu vitaungua kabisa, vitakuwa mkaa. Kwa hiyo kwa sababu nyanya chungu nazo zinatakiwa kujikaanga hapo, ndio maana nimeweka kati vitunguu bado havijaungua. Nyanya chungu zikishakuwa zimejikaanga kama hapo zinavyoonekana, nitaweka nyanya, alafu nitafuata chumvi, nitachanganya vizuri. Ukiweka chumvi mapema nyanya zinaiva haraka. Nitachanganya mpaka nihakikishe nyanya zangu zimechanganyika vizuri, alafu nitaweka tomato paste. Tomato paste ni vizuri kuikaangia huko kwenye mafuta. Ukiweka kwenye mchuzi huwa inakuwa na ladha fulani mbaya sana. Kwa hiyo ni vizuri uikaangie huku, tunaitoa makali huku. Kwa hiyo utaikaanga mpaka utakapoona imechanganyika vizuri. Kwa hiyo hapo nitaongeza maji kidogo kwa sababu niliona zimeanza kushika chini. Utaweka maji kidogo na utachanganya vizuri. Lengo tunataka nyanya chungu ziive kwanza, kwa sababu samaki washaiva. Kwa hiyo lazima tuhakikishe nyanya chungu zimeiva ndio tuje kuweka samaki. Kwa hiyo hapo nitaka kitunguu saumu na tangawizi, na nimeshauri utumie ambacho umekitwanga hapo hapo ukitaka matokeo mazuri na ladha nzuri sana na harufu nzuri pia. Na kisha tutaweka karoti zetu zilizokwanguliwa na tutamalizia na zile spices. Hapo ni na chumvi ilibaki kidogo nikaimalizia. Kwa hiyo utakoroga vizuri na uhakikishe vyote vimechanganyika. Kama unavyoona roast ishaanza kupendeza. Nyanya chungu zangu zitakuwa zimeshaiva au zimeanza kukaribia kuiva. Nitaweka samaki. Nikishaweka samaki nitachanganya vizuri na baadaye nitaweka karanga nilizochanganya na maji. Kwa hiyo utaongeza maji na utaacha mchuzi wako uchemke na utakuwa unaonekana kama hivyo. Unaweza ukatumia karanga au ukatumia nazi, ni wewe tu. Na unaona mchuzi wetu unapendeza kwa sababu carrot tulizikwangua, tumeweka pia nyanya, ile tomato paste na ile curry powder pamoja na paprika, zote zimependezesha mchuzi. Mchuzi wetu upo tayari, unavutia, unapendeza na ni mzito. Unaweza ukaenjoy na wali, ugali, chapati au chochote ambacho unaona kinaweza kikaendana. Mimi hapo napambia majani ya vitunguu na garnish. Unaweza ukatumia majani ya coriander, haina shida, au majani ya giligilani, haina shida, utapata tu muonekano mzuri, lakini sio lazima. Until next time, bye.